Kaka, kaka, samani. Sasa hizi kaka, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Maplani.
Maplani. Samani, mi ni mgeni katika huu mtaa, nimetokea huko, ila sasa kuna ndugu yangu ambaye alikuwa nawasiliana naye, lakini nilikuwa naomba niazime simu yako ili niweze kumpigia, kwa sababu mimi ni mgeni hapa mtaani, afu sijui anapoishi.
Kwa unamaanisha wewe ni mgeni?
Mi mgeni ndiyo, nakuomba.
Unajua kwa jinsi ulivyo, mtu yoyote ukimwomba simu kwa ajili ya kupiga hawezi kukunyima. Na mimi kwa jinsi nilivyokuona siwezi kukunyima, ila tu nikishakupatia natamani siku nyingine nikupate, nipate kuongea na wewe. Je, naweza kukupataje?
Yaani hiyo namba ambayo nataka kupiga ndo naelekea kwake, kwa hiyo ukinihitaji tu utanipata.
Nilikuwa namaanisha kwamba napotaka itumia ikiipiga tu nakupata.
Eh, utanipata.
Kweli?
Kweli kaka, naomba nisaidie.
Sawa, mimi nakupatia. Ila sio kaniangusha.
Sawa.
Alafu unabidi uwe makini. Yaani unapoulizia sehemu, ulizia watu kama sisi, watu ambao tunajulikana huu mtaa. Alafu mimi na nyota sana. Sababu kila mtu lazima ni
Oya, Kama kawaida, fresh vipi?
vipi mwanangu? Fresh.
Shemeji ni mwanangu.
Shemeji wapi mwanangu? Yaani sasa hivi hivi mwanangu. Nimetokea kumuokota sasa hivi hivi.
Wasema ni chombo mwanangu.
Akasema
Mtoto pisi. Yaani mtoto pisi mwanangu.
mimi nakwambiaje? Yaani wewe simwachi. Design yote ile mimi simwachi kwa sababu nikimwangalia alivyo na namba ameshaweka kwenye simu yangu. Kilichobaki hapa tu ni mimi tu kuchukua dodo na kusepa nayo.
Piga nafasi yako babako.
Sio poa mwanangu. Cheki chuma hicho. Cheki chuma, angalia. Angalia. Oa. Yuko wapi? We. Oa.
Oya, huyo dada tapeli mimi nakwambia.
Kashanibia sasa.
Yaani sasa hivi ameshapotea.
Ngoja tumfuate hivi.
Jinga huyo. Jinga, unajua mimi sipendi mtu akiniambia saa 5 saa 5. Sio mwisho wa siku saa 5 nafika hapo mtu haonekani hapa.
Gana saa ngapi?
Sawa ndio, japokuwa alisema mida saa 5 saa 5 ndo nafika hapa lakini sio muda wenyewe huu. Eh?
Poleni.
Ah, poleni wapi bwana yule Mswahili bwana ndugu yangu yule bwana. Ah, na kama akichelewa hapa. Kama akichelewa mikulala. Sitaki mambo mengi. Kama akichelewa hapa, anikuti. Anikuti kabisa.
Na mimi hata sijapika.
Aka? Unasema?
Sijapika.
Kwa nini hujapika?
Wewe umetoa muda gani?
Sio saa 3 hapa.
Saa 3 na chai tumekunywa saa ngapi? Chai tumekunywa saa 5.
Sasa ina maana kama cheni kunywa saa 5 ndio tusile mchana.
Saa 10.
Halo, hebu acha masiala, umesikia wewe? Hebu nenda gengeni kachukue vitu. Pika. Mimi nile. Kwa hiyo atuli leo.
Chai saa 5. Chakula saa 11 saa 10.
Wewe unataka talaka? Unataka kadi nyekundu, red card.
Pesa yako unatoa unachelewa kutoa. Sasa mimi nifanye?
Wewe nani? Ah! Umekuja na muone.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Sawa.
Mbona unataka ovyo? Eh?
Ndugu yangu.
Vipi?
Nikupe kodi za mwanangu.
Kwanza karibuni.
Uhakika hapa tushakaribia kitu.
Eh?
Unaona ndugu yangu?
Aha.
Ndugu yangu kaibiwa. Sawa. Ila kinachonichekesha ni kwamba kaibiwa na mtoto wa kike.
Hebu acheni masiara bwana.
Sio ananipata? Yaani kaingizwa tauni na mtoto wa kike mwanangu.
Kaibiwa?
Yaani blaza hawezi kuamini.
Unaona?
Nimekutana na mtoto mzuri. Unajua peace kali. Nikasema hii peace ngoja nifanyeje? Niitongoze. Cha ajabu sasa kaniambia, kaka mimi na shida ya simu. Nataka nimpigie mwenyeji wangu. Umeona? Nikampatia. He? Si akaja huyu bwana. Huyu jamaa akaja akanikuta pembeni. Akaniambia bwana hichi chuma vipi? Nikamwambia hichi chuma nimekielewa afu kinataka kiache namba.
Hawa.
Tunageuka hivi demu hayupo. Hivi mimi kuibiwa kweli na demu?
Ndugu yangu. Sasa hilo kosa langu kosa lake. Mimi huyu ndo kampatia simu.
Lakini ndo kasababisha.
Kama mnanitania nyinyi. Mnanizingua.
Unaona?
Eh. Umeibiwa baba. Umepigwa mbilimbi za uso.
Huyu kachezea misumari ya uso.
Au mnanita, hebu subiri kwanza.
Piga.
Subiri.
Yaani haiwezekani demu aniibie mimi. Mimi kuibiwa na demu.
Ngoja.
Afu ndo umesababisha.
Sasa
Wewe usingeniita pembeni.
Kosa langu nini hapo sasa? Kosa langu liko wapi? Umeona? Haipatikani. Haipatikani.
Kama kumepigwa.
Kashapigwa za uso huyu.
Sasa mnanicheka nini?
Hem, kaa kwanza.
Shemeji, nikae kivipi wakati nimeibiwa simu? Sikiliza, mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu yangu, au sio? Lakini siwezi kuwa kwa sababu gani? Nishaibiwa simu, alafu nimeibiwa na mtoto wa kike. Mimi nitaibiwaje na mtoto wa kike?
Shemu huyo. Umesema huwezi kutapeliwa wewe hapa dai.
Hana namba yake. Dada mwenyewe anaonekana ni mgeni afu mshamba tu afu eti anamuibia huyu jamaa. Unaona?
Fulani hey. Aliyosema kuibiwa hawezi mjini hapa. Ndio ya kanyaga.
Kinachochekesha ni kwamba kaibiwa na mtoto wa kike.
Oh, mimi siwezi kuibiwa na demu tayari. Kama ni mbili kasha kula za kutosha.
Msumari ya uso wanangu, twendeni mapema. Ah, shemeji, wala baadaye.
Ushapigwa.
Hizo ndo raha.
Ajabu.
Ya Rabbi. Hey. Vipi shoga yangu?
Niambie udugu. Poa salama, karibu.
Mbona mlango tena kulikoni?
Ah, nimekaa hapa na peruzi peruzi kidogo ndio unajua.
Wewe tu.
Shoga yangu, nipe mchapo kwanza, mbona chungulia macho?
Shoga yangu sikwambii sana. Kwenye pita pita hizo mama, nimekutana na mkaka huyo.
Wewe.
Mama kapanda hewani, ana vilasi sharobaro. Mie tena kama unavyomjua mama. Tia huruma. Oh kaka samahani. Naomba simu yako nimpigie ndugu yangu. Mimi mgeni katika mtaa. Sasa aliingia mkenge. Nikampiga mama, nimemburuza nikapita naye.
Kwa hiyo
Mimi tena nachelewesha. Mazingira nayo shoga yangu.
We.
Mama, mzigo huu. Kitu new. Fanya kama unaona.
Wewe.
Sikwambii sana. Mimi tena.
Yaani yangu yenyewe naona kaa kopo.
Hey, wana kopo. Shoga yangu habari ndio hiyo, hiyo ndio habari ya mjini mama. Hapo fanya umpigie dalali, mzigo uende hewani upo.
Sema hilo nalo neno shoga, ngoja nimcheki basi.
Sitakuchelewesha.
Kweli.
Hebu angalia. Maana wewe naye umekuwa mzuri kweli.
Shoga yangu kweli. Tayari namba ninayo shoga yangu.
Mpigie dalali Juma.
Twende basi ndani au twende basi tukakupete.
Wewe nawe maji unipi?
Sasa ndo nakwambia twende ndani leo ndugu wangu naga dogo. Twende basi.
Majanga ndio ile pita usemi.
Karibu.
Lo. Hey, haya mama, shaingiza laini. Ufanya haraka umpigie dalali basi na wewe.
Ehe. Kumekucha. Nani? Dada mambo.
Poa mama.
Mzima? Salama.
Mzima sio.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Niambie.
Ah, salama. Sasa samahani kidogo. Naomba tufahamiane. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Happy.
Happy. Ah, una jina zuri kama ulivyo mwenyewe maskini ya Mungu.
Asante.
Mimi naitwa Mchuzi. Napatikana hapa hapa mtaani kwa mbele pale.
Mchuzi.
Mchuzi.
Niambie.
Ah, salama, salama.
Naona unachakalika.
Bana ndo maisha yetu bana. Si unajua maisha bila kazi hayaendi.
Kweli ni vizuri.
Sasa samahani kama utojali. Mimi bana ningependa tu marafiki mimi na wewe. Maana yangu tubadilishane namba. Wewe uchukue namba yangu na mimi nichukue namba yako. Unasemaje kuhusu hiyo?
Ah, sio mbaya kwa sababu mwenyewe ni mgeni katika mtaa.
Kweli?
Nimekuja jana tu hapo kwa dadangu.
Maskini, utapata shida wewe kutambua mtaa wewe.
Hamna, sijui tena mazingira.
I say. Sasa vipi kuhusu hilo sasa umekubali tu kubadilishana namba?
Sawa, ila kaka samani, mimi nilikuwa na shida.
Bila samani. Shida gani tena?
Na shida na kama 50,000 hivi. Usishangae. Usishangae bana. Nina shida, nauza simu yangu hapa.
Oh, hey! Unauza simu yako?
Nauza simu kakaangu, nina shida. Si unajua tena vikoba, nadaiwa marejesho. Kwa hiyo ndio maana nauza simu yangu hii hapa hii. Maana nadaiwa vikoba. Si unajua tena sio wanawake masuala ya marejesho.
Unataka shilingi ngapi?
50,000 tu kakaangu, shida hizo.
Aka? 50 hii simu nzima kweli hiyo?
Angalieni kila kitu chenyewe.
Eh?
Nakwambia tena. Si umeona kitu new hicho.
Ah! Eh bwana, sasa unataka nikupe 50,000?
50,000 tu.
Sio mbovu hii simu, haina shida.
Haina shida yoyote, simu nzima. Nilikuwa naitumia, shida tu hizi.
Kweli?
Marejesho hayo tena.
Okay, sawa, haina shida. Kama uko serious, inabidi sasa kama nilivyokuambia, nipate namba yako, na upate namba yangu. Ile kama itasumbua nikupigie simu.
Hamna shida.
Sawa eh? Shika hii kwanza.
Hamna shida.
Ingia mfukoni nitoe pesa. Maana mimi sina pesa cash.
Usijali kaka.
Pesa zangu huwaga natoa kwenye Tigo, huwaga zipo kwenye Tigo Pesa.
Wewe umekuwa wakala tena.
Juzi nimebeba simu hapa na vibaka. Wakachukua wakaniibia na simu. Washenzi sana wale.
Pole mwana, maskini.
Sasa nipata shida sana. Nipata shida sana.
Ndio hivyo, si unajua tena. Ndio mjini.
Nipata shida sana. Nani? Ndio maana sasa naweka simu kwenye hela kwenye simu.
Ah, kweli nasaidia.
Sita. Sasa nikwambie kitu. Kuna 700,000 kama ukinikubalia nitakupa hela.
Hey.
Kuna hela huko.
Niambie.
Anyway, sawa, ngoja ni nani? Shika sasa sikia. Tuma pesa. Toa pesa. Sasa sikia, hebu andika namba yako. Leta sasa hii simu. Tunaiuza.
Naiuza kakaangu.
Na sasa isha kwa mali yangu. Weka namba yako ya simu hapo. Nisije kumfaidisha mtu. Asije mtu akanipa kwa pesa ya mtuzi OG. Sasa ni mbaya wewe.
Kaka una maneno.
Haya mimi kada yangu. Kada yangu.
Haya bana, namba asili.
Namba siri bwana weka mwenyewe, mimi nakuamini bwana. Namba siri weka nakuamini.
Ngapi?
Andika nani? Namba siri 2000.
2000.
Maana yake ni kwamba ni 2 na 03.
Najua.
Weka.
Haya mama umesoma.
Umesoma eh? Sasa sikiliza. Nani? Wewe nye wewe nye wewe subiri. Sasa mnagombana nini? Mnagombana nini? Ah, wewe nye sasa mnagombana nini nye? Sikiliza ndio kitu moja. Mnagombana tena. Sawa, haya. Wewe nenda kwenu. Wewe nenda kule, nenda kule. Nenda hapo. Ah, wewe. Sasa pumbavu hapo. Jinga nyinyi. Aka. Huyu yuko wapi huyu? Tume. Ha. Nimepigwa. Nimepigwa. Nimeibiwa. Ili sio kopo hili jamani. Na sasa nahisi Mungu wangu. Huyu binti kama ni mwizi hivi eh? Ah! Nani? Ameniibia. Nimepigwa. Amekimbilia huku. Subiri.
Jamaa sijui mzee wake atakuwa anaendeleaje. Kwa sababu mzee atakuwa anaendeleaje? Je, pesa itarudi? Ah, pesa lazima irudi. Najua na leo atakuwa anatembeza maziwa. Maisha akimaliza tu atakuja. Hivyo ukiwa tu na subira.
Yaani mwanangu cheza mtu anaumwa afu ukampa pesa. Inakuwa ngumu kurudisha.
Ni kweli ile yule ni ndugu yetu. Mimi na mimi natupatia pesa yetu.
Haya, lakini tumejitumua sana ujue. Kumua kumsaidia.
Ah, kweli mwanangu laki parefu.
Umeona? Nikwambia ndugu yangu lazima aje huyu. Ndugu yetu. Ah, bora huyu hapa.
Unaona?
Mapema tu.
Mapema tu mwanangu.
Yaani maziwa mapema.
Ah, inaonekana mambo sio mabaya mwanangu. Biashara imeenda vizuri.
Eh?
Ah, vipi kwanza? Mzee anaendeleaje?
Maana sasa tunazungumza hapa kumbe mzee tayari kashazidiwa afu si hatuelewi.
Kwa hiyo lazima kwanza ujue hali yake au mambo ya pesa ni baadaye.
Mzee gani?
Wewe mzee wako sana humu?
Au sio umetuma message unaomba hela kwamba mzee amezidiwa tukusaidie pesa. Tukachanga mimi na ndugu yangu.
50,000 50,000 tumetuma shilingi 100,000.
Eh.
Ah.
Hebu kuweni serious jamani.
Tena jamaa katisha, yani unampa hela usiku anakurudishia asubuhi.
Anakurudishia asubuhi bwana.
Ah, wewe una hatari sana.
Unataka kuonyesha jeuri ya pesa inavyotumika.
Kwa muuza maziwa akasema kwani kawamalize wanangu wale. Sema pole sana.
Yaani mimi nimetuma SMS kwamba mzee wangu anaumwa.
Si usiku. Tena ukasema usiku, tena ulikuwa usiku unasisitiza kabisa kwamba bwana hii hapa.
Hii si namba yako hiyo.
Message hii hapa.
Hii si namba yako hiyo.
Ngapi? 100,000. Mimi natoa 50,000 na wewe ukatoa 50,000.
Sasa unasemaje mzee wako anaumwa?
Simeelewa bwana.
Unajua sasa hapa nishaanza kupata kitu kimoja. Sawa? Hii SMS sijatuma. Sawa? Hii iko hivi. Mimi kuna dada alikuja. Sawa? Mazingira ya kazi kwangu nafanya kazi pale. Nilipata barua kupiga tofali. Sawa? Dada mmoja akaja akaniambia mimi anauza simu yake. Lakini sasa katika ile hali ya pale na pale, mwisho wa siku mimi ikabidi nichukue ile simu yake. Sawa? Nikamwambia nipe namba yako nikutumie. Nikamkabidhi simu akaandika namba yake. Mwisho wa siku mimi naenda kwa ugomvi kule. Narudi huko nakuta tayari kashandoka na simu yangu. Sasa nasema huyu mwanamke huyu ndio mwanamke ambaye alitumia SMS kwa kila mtu. Na inaonekana sio kwa nyie tu. Mpaka kwa watu. Mimi mzee wangu mimi haumwi. Tena sasa
Kwa umepigwa?
Kumbe nimeamini ule msemo kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Kwa hiyo ndugu yangu leo umeibiwa tena na mwanamke.
Oya, mbwembwe zote zile. Wewe unaibiwaje na mwanamke? Kwa nani ambaye umeibiwa?
sikiliza. Mimi na sawa niseme nimeibiwa kwa sababu kwanza mule kuna pesa nyingi sana ambazo ziko kwenye account. Sawa sawa. Alafu nawezesha kwamba na nyinyi mmeshatuma pesa zenu mule. Sasa mimi nitafanya hizo pesa. Eh?
Si kama yule aliniibia tukakuibia.
Au ndo huyo huyo.
Lakini sio kesi, ameniachia simu yake hii hapa, mimi natamba nayo kwa sababu cha msingi na cha mpeleki, mimi nitafanya nini? Mimi itabidi kasijili line ili niweze kufanya nini? Ili niweze kutumia hii simu.
Wewe.
Sasa si nimeibiwa. Mimi hii simu mimi kwa nitafanya
Oa, si simu yangu hii mwana.
mjinga bwana.
Oa, simu yangu hiyo mwanangu. Hiyo simu ndo kaniibia.
Pumbavu.
He?
Kwa mimi nitasajili line, nitatumia simu yangu kama kawaida.
Oa, sikiliza mwanangu. Hiyo ndo simu yangu.
Nisikilizeni kwa makini. Nyinyi inaonekana mmeibiwa na mtu mmoja.
Oa, nige simu yangu.
Sawa. Sasa mimi cha kuwashauri bana.
Ah, usikie, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nige simu yangu. Hiyo simu ni ya kwangu. Na ndio sio nilikwambia kwamba ile demu kaniibia.
Ili kwa mimi nikupa simu yako afu na mimi yangu napataje?
Sasa wewe umeibiwa kizembe.
Sasa
Wewe kuna jamii kizembe.
sikiliza, mnisikilize.
Mimi ni simu yangu, na maana akachukua akanipatia mimi.
Sikiliza kwanza.
Babu bwana mchanganya wa nini acha kina mtu kibao bwana.
Sikiliza basi. Sikilizeni basi, nisikilizeni na mimi. Mimi si mwanenu. Hebu nisikilizeni basi niwashauri. Nyie mshaibiwa. Sawa. Sasa ili kupunguza utata, hiyo simu ilete kwanza.
Kivipi?
Wewe ilete hapo nikuonyeshe.
Kivipi sasa?
Lete sasa kwanza.
Wewe sikiliza, hiyo simu ya kwangu ni
Sikurudishie simu.
Nipe basi hiyo simu kwanza.
Wewe chizi nini? Nikurudishie simu kivipi?
sasa
Hapa ndipo nishaibiwa na kibao. Kwa bwana kuweza machungu.
Unaona hii simu hii? Hii kuondoa utata. Inabidi tuiuze afu nyie mgawane nusu kwa nusu.
We.
Nusu hasara kwa nusu hasara.
Mimi kama ni ile sala nzima yani.
yaani simu yangu mimi igawanyishwe tena mara mbili mbili.
Alafu na mimi simu yangu imekuwaje?
Au la. Tukamtafuta, tukimpata kila mtu achukue kilichokuwa chake.
Sasa mtu utampata wapi tena? Mimi nishatafuta mpaka nimechoka. Mbona unapigwaje?
Basi
Wewe ulipigwaje?
simu inabidi tuuze hii mgawane.
Tulikuwa na shilingi kwenye simu. Tulikuwa shilingi ngapi?
Acha ndugu.
Basi twende tukapumzike bwana.
Sikiliza, hebu tuende utata. Hiyo simu hebu sikiliza.
Wewe utauza sawa? Wewe utauza sawa. Mimi kubali. Ila ndugu yangu. Wewe tena upumzike.
Tupigwe wote. Bado
Tena upumzike kwanza, nataka tulie kwanza.
kuna kama 700,000 mule. Na zile hela zenu. Alright.
Mshikaji huyu.
Bali nisema nini? Kwa hii simu wewe tuondoke. Hii simu ikipigwa mnada fresh. Mimi sipigwa. Ila ndugu wote, ndugu wote.
Umepata demu.
Ah, ndio hivyo.
Ehe, wewe dada. Wewe sina kuita njoo. Ehe, wewe dada. Wewe sina kuita njoo. Sogea hapa. Lete kwanza mkono wako. Hapa hamna kwenda sehemu yoyote. Kwanza kaa kwa kutulia. Wewe unajifanya tapeli ukamtepeleka kangu simu, si ndio hivyo?
Nini wewe?
Ukajua tutakukamata. Haya. Nataka simu ya kakaangu.
Weka na matatizo ya akili au?
Kwa hiyo mimi unaniona chizi.
Haya, mimi nimemwibia nani?
Wewe si yule
Wapi mimi nimemtapeli mtu? Kaka, uko makini.
Ngoja kwanza ni kwani mpo wawili nyinyi?
Hapana, niko mwenyewe mimi. Naona kushangaa na mimi nimemtapeli mtu. Nimemtapeli mtu nani? Basi fanya hivi. Hebu thibitisha kwamba mimi sio tapeli. Twende kwa mlio tapeli au twende kwa mjumbe. Wakisema sio tapeli ujue unanilipa. Maana hiyo ni kashfa.
Lakini
Eh.
kwanza samahani. Labda nitakuwa nimekufananisha. Lakini kuna mdada unafanana naye.
Eti.
Na alimtapeli kaka yangu simu. Na akatoka hapo akaenda kumtapeli tena na ndugu yetu simu. Lakini leo amekuja hapa analalamika mpaka nikamwambia hiyo simu basi tuiuze mgawane nusu hasara kwa sababu wote mshaibiwa. Simu yenyewe ndio hii hapa. Nataka nikatafute dalali niiuze.
Hebu sikia kakaangu, kuwa makini. Usikae na mawazo yako, watu wanapika ukawaitia tu mwizi. Utakuja kutoa kashfa za ajabu bure, sawa?